Star wa filamu za Tanzania, yani Bongo Movie, Rammy Galis ameendelea kumlilia ex wake marehemu Agnes Masogange, ambaye tunafahamu alitengeneza headline sana pia katika msiba wa Masogange baada ya kuwa ameingia katika vita vya maneno na mwigizaji mwenzake Irene Paul, ambaye alimzushia kwamba aliigiza ama alijifanya kuzimia wakati ambapo mwili wa Agnes Masogange ulipokuwa ukiagwa katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Amekuwa akiendelea kumlilia Agnes kupitia akaunti yake ya Instagram, na vile vile amefanya siku ya Jumatano kwa kuandika ujumbe mwingine tena ambao unahusiana na kile ambacho anahisi kwamba kuna mchezo mchafu katika ukusanyaji wa rambirambi ya msiba huo wa Agnes Masogange. Akiweka picha ya Agnes ameandika, sintofahamu ya mchango wa msiba wako zimenisikitisha sana. Namuomba Mungu anisaidie ili niweze kutoa kile kitakachobarikiwa katika kazi ya mkono wangu na wako. Akaandika, hukumu Sania yupo kwa niaba yako. Akaweka alama ya kopa pamoja na emoji ya kulia. Akaandika hashtag pumzika salama, hashtag RIP Agnes, hashtag hukumu. Sasa huu ni ujumbe ambao inategemewa kwamba umezusha maswali mengi, watu wanajiuliza ni sintofahamu gani hiyo ambayo imetokea. Miongoni mwa waigizaji wa filamu ambao wamecomment katika posti hii ni Aunty Ezekiel, ambaye amemchana Rammy Galis kwa kuandika, wewe ulitoa shilingi ngapi kwenye huo msiba? Punguzeni drama basi kwa mambo ya familia za watu, tena wenye majonzi bado. Akaweka na emoji ya kudharau hivi. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Rammy Galis anaendelea kuwa anaonekana kama ni outsider, outcast fulani hivi kwenye industry, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakimchana. Alianza Irene Paul, sasa hivi tena ndio hivyo Aunty Ezekiel naye vile vile amemchana, na watu wengine wengine tu hapo katikati wamekuwa wakionyesha mashaka na Rammy Galis. Ndio hivyo tena, yeye amegundua kitu ambacho anasema kwamba kuna sitofahamu katika rambirambi. Alikuwepo katika hatua zote hapa Dar es Salaam wakati wa kuagwa kwa mwili wa Agnes alikuwepo, na vile vile alisafiri hadi kule Mbeya ambapo Agnes alizikwa katika familia yake, katika nyumba ambayo alikuwa amejenga ya familia yake. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.